Waziri Mkuu, nitakuwa sijakutendea haki nisipotafsiri. Maana yake ni kwamba CCM ni raha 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 mpaka juu. Mheshimiwa Waziri Mkuu na viongozi wetu wote pamoja na mama yetu, tunashukuru sana siku ya leo mmekuja. Hii ndio hali halisi ya hali ya hewa ya huku kwetu, lakini ni hali ya hewa ambayo inatupa neema sana. Kabla sijasema changamoto mbalimbali ambazo tunazo katika jimbo letu la Mafinga mjini, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kuombe utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye wakati akitoka katika ziara ya mkoa wa Njombe alisimama hapa na kuzungumza na wananchi, na sisi tuliwasilisha maombi kadhaa ambayo yalifanyiwa kazi. Moja ya maombi hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ilikuwa ni kuomba majengo yale yaliyokuwa yanatumiwa na wakandarasi watuachie yaweze kutumika kama kituo cha afya kwa ajili ya kata ya Changarawe na kata zinazopakana. Na taarifa tulizonazo kutoka kwa meneja wa TANROADS, taratibu zinaendelea kukamilishwa ili tufanikiwe kukabidhiwa majengo yale. Magufuli oye! Lakini kama vile itoshi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulimwomba Mheshimiwa Rais aweze kuturuhusu kwa sababu katika Mafinga Mufindi maisha yetu yanategemea sana mazao ya misitu, na jambo hili lilikuwa tayari katika mchakato wa Bunge, lakini kwa kauli yake mchakato spidi ikaongezeka, mazao ya misitu yakaruhusiwa kusafiri masaa 24. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini kama haitoshi, tuna shukrani kwake. Tulimweleza Mheshimiwa Rais kwamba mji wetu wa Mafinga kama ulivyojionea leo katika kiwanda cha Kwihaya kuna viwanda vingi na mji unakuwa kwa kasi, maeneo mengi yanahitaji umeme. Kwa haraka kabisa tulipata matransforma matano ambayo yalishapokelewa katika vijiji vya Bumilayinga, Matanana, Isalavanu pamoja na Itimbo na yameshafungwa. Tunasema asante sana. Pamoja na shukrani hizi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninayo masuala mawili tu kwa ajili ya wananchi wa jimbo la Mafinga mjini ambao ni halmashauri yenye takriban miaka 4. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati tulipogawana walimu wale 4500 ambao serikali ilitoa ajira, sisi halmashauri za miji hatukupata walimu wale wa sayansi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba pamoja na michakato inayoendelea, shule zetu hazina walimu wa sayansi, basi serikali iweze kututizama kwa macho mawili, kwa sababu Mafinga ni mji unaokua kama ulivyoona viwanda, watu wanahamia kwa wingi na uhitaji wa shule wanafunzi unakuwa ni mkubwa. Swala la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kweli tuna kilio kikubwa. Hata Mheshimiwa Rais tulimweleza na alikipokea na kuahidi kufanyia kazi hali ya barabara zetu katika mji wa Mafinga, kama ambavyo nilikuwa nimekueleza katika kikao chetu cha asubuhi pale kwamba, na unaona makofi haya, kwa kweli tunatamani Mafinga iwe Dubai ya Iringa, ikiwezekana iwe Dubai ya nyanda za juu kusini. Lakini mgao tunaopata, tunafahamu changamoto ya bajeti. TARURA inajitahidi sana kufanya kazi, TARURA Mafinga, TARURA mkoa. Kwa hivyo tuombe kwa macho yoyote, sio mawili, akiwa matatu manne, tutizame ili barabara hizi hapa Mafinga ambapo ni kitovu cha uchumi wa wilaya ya Mufindi na mkoa wa Iringa kwa ujumla ziweze kupitika kwa mwaka mzima.